Haya, njoo mwanangu, njoo nisalimie babako.
We Kidawa. Haya, rudi hapa. Unaenda wapi huko?
Mateso nayopitia kila
Kiwembe, bila shaka huyu ndo mwanangu.
Wewe, nilishakwambiaga huyu sio mtoto wako na sio damu yako, na sina damu na wewe. Kwani unapenda kuning'ang'anikia wewe? Hivi wewe huna mwanamke huko mtaani wa kumpa mimba akakuzalia? Sikiliza, sitaki nikuone hapa nyumbani na sitaki kuiona hiyo sura yako ikinisimamisha njiani kuongelea kuhusu mtoto. Mimi na wewe tumeshamaliza mkataba. Hiyo miguu yako sitaki niione na kanyaga hapa tena.
Kiwembe, ujio wangu mimi hapa kutaka kujua kati ya huyu au yule mtoto niliyomkuta wakati ule, yupi mwanangu, na wala sio kitu kingine.
Wewe unajua unachekesha sana. Kati ya wao watoto wawili hakuna damu yako hata moja, na hauna mtoto. Wewe vipi wewe, mbona hujielewi wewe? Unapenda kupalamia watu. Naomba uniache, nitakufanya kitu kibaya wewe.
Kiwembe, naomba usinitanie. Kilichonileta hapa ni kutaka kufahamu damu yangu iko wapi.
Kwa hiyo wewe mwanaume ndio umeamua kulivalia njuga hilo swala kumtafuta wewe mwanao, si ndio?
Kama nilivyokuambia, nimeamua kulivalia njuga swala la kumtafuta mwanangu. Sawa? Ninachokuomba wewe urudi nyumbani, mambo mengine tutakuja kuongea nyumbani.
Unasema nini wewe? Niondoke nyumbani? Nisikilize. Hapa siondoki mpaka tuondoke wote. Nadhani umenielewa. Kiwembe, ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wewe na mme wangu? Mbona siuelewi? Nasikia tu mnazungumzia kuhusu mtoto, mtoto, mtoto.
Chuchu, naomba unisikilize. Kwa sasa hivi hakuna unachokifahamu hata kimoja. Kwa hiyo ikifika muda rafiki yangu nitakwambia.
Sawa. Endelea kunificha hivyo hivyo. Wewe mwanaume, naomba tuondoke nyumbani. Naomba tuondoke. Kwani unamng'ang'ania nini huyo Kiwembe?
Wewe Kiwembe, kuna nini kinaendelea?
Sasa unaniuliza mimi? Mimi si nipo kwangu hapa. Waulize hao.
We mzee, nilikwambia nini kuhusu habari za kufika nyumbani kwangu? Wewe nilikupa onyo, sitaki kukuona umetia miguu nyumbani kwangu. Umefuata nini sasa? Eh? We kuna kitu unanitafuta. Unanitafuta ubaya. Afu wewe nasi nishakuonya nisikuone ukiwa na mke wangu. Umefuata nini hapa?
Nisikilize wewe mwanaume. Mimi sijamfuata huyo mke wako. Nimemfuata huyu hapa mume wangu.
Umemfuata mmeo? Basi mchukue bwanako muondoke, sitaki kuwaona hapa. Afu iwe mwanzo na mwisho kutia miguu yenu hapa.
Unajua wewe ni mwanaume, afu na mimi ni mwanaume. Kilichonileta hapa mimi ni damu yangu, sawa? Wala sio kitu kingine chochote kile. Haya machungu ninayopitia saizi, na wewe ipo siku yatakukuta.
Hem, twende bwana.
Natamani nimjue, natamani nimuone mtoto wangu tangu azaliwe.
Wewe unamtaka huyo mwanaume uendelee kuishi naye, si ndio? Eh? Unataka kurudiana naye? Maana hizi safari za miguu kila muda na kutafuta tafuta, kuna kitu kinaendelea, si ndio?
Hivi wewe mwanaume unakisikia unachokiongea au unalopoka lopoka? Huyu mwanaume umemkuta nje, hujamkuta ndani. Na umemkuta hapa yupo na mke wake. Hujanikuta naye mtaani, nipo naye nimegandana naye. Sikiliza, chunga maneno yako.
Sikiliza nikwambie. Naweza nikaonekana kama mwanaume mpumbavu sana kwako.
Ila baadaye nitaonekana mwanaume jasiri na mshindi kwako. Sikiliza. Wewe kuna dawa inakuja. Ikifika utaitumia. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Mume wangu, hebu subiri kwanza tuongee. Nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Nakusikiliza.
Mume wangu, nilikuwa naona huyu mtoto tumfanyie mpango wa shule.
Mke wangu bwana. Huyu mtoto hatujamalizana naye swala la serikali za mitaa. Tumeambiwa tusubiri, tutapewa majibu kuhusu huyo mtoto. Leo hii unaanza kufungua tena mjadala mwingine mpya.
Sawa mume wangu. Lakini si unamwona anaishi anakaa tu hapa nyumbani bila sababu, na sababu kashasema kwamba yeye hana sehemu ya kuhifadhiwa. Tumeshamhifadhi hapa nyumbani, kwa tusimfanye nani ya kumpa tu elimu.
Mimi labda wazo langu kwa huyu mtoto tumpeleke wanapolelewa watoto yatima, si vinginevyo, na huko ndo tutapata msaada sahihi.
Mume wangu, mtoto mpeke kituo cha kulea watoto yatima. Ikiwa mimi hapa nyumbani naishi sina mtoto, sina tegemezi. Yaani ulivyoniletea nimefarijika kiasi cha kwamba sitaki nikwambie. Naomba huyu mtoto aondoke popote. Huyu mtoto ataendelea kuishi hapa na mimi.
Yaani hilo ninaloongea mimi unaona halina maana, si ndio? Hili wazo ninalotoa mimi unaona halina maana. Kwamba wewe ndo mwenye akili, si ndio? Nyumba hii mimi ndo baba. Hakuna baba mwingine katika nyumba hii, sawa? Na nilivyojenga hili banda langu, sidhani kama kuna mtu ambaye alikuja kunichangia katika mawazo ya akili. Si unanielewa vizuri? Mimi ndo nishaamua huyu mtoto atakwenda kulelewa kwa watoto yatima huko, sio hapa, sio kweli. Hilo swala mimi sijaliafiki. Yaje tokea matatizo mengine hapo, mimi naweza kujikomboa vipi hapa? Kazi yangu wenyewe unaijua boda boda. Mara leo nimeingia kwenye lori, mara nimeingia ufunguo bajaji. Ni mambo ya kijinga sipendi sasa. Sipendi dharau. Sipendi dharau. Ninapozungumza kitu nataka tuheshimiane, tuelewane. Sio kama unanielewa vizuri.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia.
Kwani mama, baba hataki mimi nikae hapa?
Hapana mwanangu. Wewe ni wa kwangu mimi na utaendelea kuwa kwangu mimi na hutotoka hapa. Sawa mama? Haya sasa ngoja nikakumwagie maji, nikupe chakula.
Jamani, mtoto
Nikupe vidonge meza mama.
nitawaona lini? Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa.
Wewe tena. Hivi mti nikuulize swali. Hapa nyumbani kwetu umefuata nini?
Chiriku, mimi nimekuja hapa ili kuja kuweka mambo sawa, kwa sababu naelewa kabisa siku ile ulijisikia vibaya, lakini ukweli ni kwamba mimi yule sio mpenzi wangu. Mimi yule sina mahusiano naye kabisa yani, na labda kama unataka kudhihirisha hilo tumtafute tu tukamuulize kwamba mimi na mahusiano naye au sina mahusiano naye.
Wewe kweli gani utaniambia mimi mwenyewe nitajiridhisha? Kwa sababu ile siku pale mimi mwenyewe nimejiridhisha kwa macho yangu, sijasimuliwa, kumbuka eh. Alafu unapokuja kuniambia eti tumtafute ili tukaongee kama ni kweli, mimi nitajuaje kama mmepangana huko kwamba eti basi tukikutana na Chiriku mwambie mimi na wewe tuna mahusiano, nitajuaje? Wewe mtu nikuulize, kitu gani unachong'ang'ania kwangu haswa? Yaani nini kinachokufanya kwenye maisha yako ung'ang'anie kwangu? Nini haswa? Wanawake wazuri mbona wengi tu? Unamtafuta mmoja unatulia naye. In short tu nikwambie, mimi na wewe basi. Yaani siwezi tena kurudi kwenye maisha yako afu tukawa wapenzi, siwezi.
Chiriku, mimi na malengo mazuri tu na wewe, na ndio maana nimeamua leo kuja kuomba msamaha ili tuyamalize.
Turudi kama tulivyokuwa zamani. Mimi sipendi hivi tunavyokuwa tunazozana zozana kama hivi. Kwa sababu nimekuja kuthibitisha kabisa kwamba yule mimi sio mpenzi wangu. Ilikuwa ni kazi tu ndo amefanya vile.
Kwa matendo unanifanyia MT na navyojidhihirishia mwenyewe mimi siwezi. Yaani tena unitoke kabisa. Nasikiliza kwa makini kabisa. Hapa nyumbani kwetu iwe mwanzo na mwisho kukanyaga. Nikiona tena mguu wako hapa kwetu utaniona mbaya. Uko na ule kimwanamke wako sitaki. Umenisikia? Na mimi ndo na maamuzi. Siku nikikaa nikafikiria kwamba MT alifanya hivyo sijui kwa sababu gani, mimi moyo wangu kaniambia kweli MT alifanya hivi, mimi nitakuja mwenyewe, lakini nisione vilago vyako hapa nyumbani kwetu. Nadhani umenielewa.
Chiriku. Ah, Belinda. Ndio hii tabu nilikuwa namwambia. Yaani mimi namjua kabisa mpenzi wangu. Nikisha korofishana naye tu ndo madhara kuja kwanza kuomba na misamaha. Sasa hivi namuomba msamaha na wala hata hataki chochote rafiki yangu. Ah, Belinda ushanichoma. Ah.
Mama. Kwani mama, mimi nataka nikuulize swali. Kwani utanipeleka lini kwa baba yangu na mama yangu?
Wewe umeanza hizo habari zako za kijinge. We babako na mama yako wa nini? Hapo unakikosa nini? Alafu nilishakukanya hiyo mada usiongelee tena nilipo mimi. Nitakunyonyoa iko kichwa chako wewe.
Kwani mama mdogo, mimi mbona nikikuuliza kuhusu baba yangu na mama yangu mbona unakuwa mkali? Kwani kuna tatizo gani?
Wewe Kidawa. Wewe Kidawa. Nina mastress kibao. Naomba usiniongezee. Nitakufumua wewe, nitakusahau. Aya, naomba uondoke hapa. Ondoka! Wewe tena nyumbani kwangu. Haya, umefuata nini?
Shangingi mtakatifu. Unajua kuchamba, si ndio? Unachamba chamba ndio tabia uliyofundishwa kuwapokea watu usiowajua wakitimba mtaani kwako. Kwa mimi unaamua kunipokea kwa maneno ya shanga. Nisikilize vizuri wewe shangingi. Unaona mguu wa muuni umechafuka, umetimka vumbi. Umetoka uko lodi kwa lodi kusalandia nikiwa namsalandia mjomba wangu kwa ajili yako, alafu nachukulia chicken mayai. Unachukulia poa. Basi sasa nimezunguka sana paka mguu nimeamua kufunga mtaani kwako kama hivi. Ujue kabisa na nia muhimu ya kumtafuta mjomba wangu, alafu sitaki kucheka cheka na maneno ya kike. Unaweza ukaniambia mjomba wangu yuko wapi? Na umemfanyia nini mjomba wangu mpaka kaamua kulani away? Nataka majibu nikiwa nauliza kama mwanaume, sitaki unikondolee macho.
Wewe niondolee huo uchizi wako hapa. Kwani yule wewe ni ndugu yako? Hana kuhusu yule. Alafu sikiliza, hizo shobo zako hizo zitakuja kukuponza siku yake. Kwa sababu mtu sio ndugu yako umemvalia njuga, unaenda kumtafuta. Unamtafuta wapi? We mpuuzi eh?
Unanipimia, unanikadiria kwa sababu wa kila tukikutana tunachamba kwa maneno makali, si ndio? Nitakuja nikufunike funua patapashika, wazazi wako waje kuchukulia chicken mayai kwa mabichi boy.
Wewe sikiliza. Huo usela unaojifanyisha wewe msela, wewe sio msela. Mimi nilikuwa msela mimi mpaka nyumbani kwetu walikuwa wananiogopa. Sasa hivi nimestaarabika, nimewekwa ndani. Sasa chunga huo usela wako mavi huo. Utakuja kufikisha pabaya sana. Mimi ninaogopeka mtaa mzima. Wewe nani usioniogopa? Nitakufanyia timbwili wewe, hutaamini machoni kwako. Mjinga mkubwa fezuli wewe.
Ah, talabu kibao kwenye ulimi alafu nakimbilia ndani. Uzuri bichi boy nishapajua nyumbani, nitakuwa nafunga kila mara. Na uiweka akilini kabisa. Baada ya siku mbili tatu nikisanda mtaani sijamuona nkoli, Ndio utauona sasa mguu wa bichibo unakuja kufanya timbili gani hapa Umbolo. Shangingi usiojua kunusa ndara.
Samahani sana dada yangu, msamehe sana.
Mbona kama unaonekana na mawazo sana?
Ni kweli siko sawa, kuna vitu kidogo vinanichanganya.
Lakini barabarani kwa magari, bodaboda.
Ni kweli, ila kuchanganyikiwa tu dada.
Nilikwambiaje? Nilikwambiaje wewe? Nimekwambia kabisa sheria na utaratibu wangu mimi. Ukitoka pale nyumbani moja kwa moja sokoni, ukitoka sokoni moja kwa moja nyumbani. Haya, hapo unafanya nini? Sijakuuliza hapo unafanya nini? Nyumbani. Nyumbani.
Nisikilize wewe mwanaume. Naomba uniambie ukweli. Ulifuata nini kwa Kiwembe? Na kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wewe na Kiwembe?
Sikilize mke wangu. Punguza presha. Umemuona Kiwembe? Kiwembe yule ndiye mzazi mwenzangu.
Una uhakika na unachokiongea?
Ndio, nina uhakika. Kwa sababu Kiwembe ndiye aliyekuwa mpenzi wangu wa zamani. Na ndio maana namfuatilia ili kujua mtoto wangu yuko wapi. Kwa sababu mara ya mwisho nilimwacha na mimba yangu.
Sasa kati ya wale watoto wawili ni yupi ni mtoto wako pale?
Hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa ni yupi mwanangu pale. Na ndio maana umetukuta pale tunalumbana.
Sasa nisikilize wewe mwanaume. Awe mtoto wako asiwe mtoto wako, humu ndani mimi simtaki. Si umenielewa? Haijalishi hata kama umezaa na rafiki yangu Kiwembe.
Nisikilize mke wangu. Mimi ndiyo kichwa cha familia humu ndani. Na mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Nikimpata mwanangu hapa atakuja kuishi na mimi. Unachagua kuendelea kukaa na mimi ama ukaondoka ukaniacha nikaishi na mwanangu.
Aha. Subiri.
Ebu nieleze, ninaumia rohoni. Nawaza nitamwona lini, nitamshika lini. Kila siku nauliza, majibu hayaoni. Ebu nieleze, yupo wapi mwanangu? Natamani nimjue.
Ehe, afadhali nimekuona bibie. Usokuwa na friji la kugandisha. Hubi wewe, usochambika wala kuchambiwa. Haya, wewe ni nini kwa mpenzi wangu MT? Ni nini kinachokufanya ung'ang'anie kwa mpenzi wangu ni nini? Yaani bibie, mi mtoto wa Kinyaturu nimefundishwa kupenda. Unajua? Yaani mimi naganda kama rubi. Sawa? Sasa nikuone tena kwa mpenzi wangu. Wewe si unaitwa Belinda, unajifanya kung'ang'ania vibwana vya watu. Pale umeingia choo cha kike. Bibie, utatoka umesahau nguo zako za ndani. Mimi ndo chiliku, mwingine photocopy.
Dada. Dada, njoo taratibu na maneno yako. Sijui umenielewa eh? Huyo mwanaume wako unasema yeye mwanaume wako, mimi sina mahusiano naye. Tulikuwa tupo kwa ajili ya kazi tu. Sijui umenielewa eh? Sina mahusiano naye kabisa.
Kama kazini kwa nini unamng'ang'ania? Bibi wewe, kama flat screen hupandishi wala ushushi, kuzoa mibwana vya watu. Pale umeingia choo cha kike kama nilivyokuambia. Hubi bibi, hubi narudia tena. Mimi ndo chiliku. Amui nikirudi tena na nikisikia tena upo na mume wangu. Ah, mbona utanijua vizuri? Yaani mimi ninaruka mikwanja yote. Yaani uniwezi kwa chochote. Mimi nakumudu. Nakumudu kwa shari, nakumudu kwa uchawi. Hapa kwangu ugusi. Yaani ukigusa tu unanata.
Mimi sio mnyonge dada eh? Kama huo uchawi hapa ndo ulipozaliwa. Sijui umeelewa? Afu kingine dada, Wewe unavyokuja ungekuja ili nikueleweshe ili ujue huyo mwanaume wako niko naye vipi. Unakuja unaanza kupayuka payuka, maneno yanakutoka. Shida nini dada?
Eti njoo taratibu. Wewe ulienda taratibu kwa MT? Na kuuliza mbwa wewe ulienda taratibu kwa MT? Afu nakuja uleta mdomo wako mrefu usokuwa hata na chujio. Mdomo kama lipstick ya baa. Muone vile. Sasa sikia nishakwambia. Afu mimi sirudiagi maneno mara mbili. Mimi naitwa Chiliku, mwingine photocopy. Nishakwambia. Hasa nikukute kwenye viwanja vyangu. Nyoko wewe.
Hivyo mwanaume una nini wewe? Ukitaka kupiga mtu uliza kwanza kosa. Kaka watu kanipamia, maskini Mungu anaokota kikapu changu ananikabidhi, unampiga. Umempiga amekukosa nini yule kaka watu?
Kwa unaona mimi mjinga, si ndio? Yale maamuzi niliyofanya pale unaona mimi mjinga, si ndio? Hivi wewe kwa akili yako mke wa mtu kabisa unasimama na mtu vitoto vya 2000 vile, wa kusimama na vitoto vya 2000 vile? Yaani nikae nifurahie mke wangu nimekutolea hela. Hivi unaona mahali nilotoa kwenu hii ni ndogo sana. Usione kakako anakujaga hapa anasema sio leo umekuwa mweupe, si unapendeza. Kupendeza huku ni matunzo, kula vizuri na kujaliwa. Sipendi mimi dharau dharau za mwanamke wangu kusimama na mtu mwingine. Siwezi kukubali ujinga kama huo.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini. Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa.